Nimekuja na mmoja vijana wangu ambaye ni hafidhul Quran, nilikuwa nikimwambia nipe aya moja tu ya kuweza kuifikisha ujumbe huu kwa Waislamu. Akanipa aya katika suratu Yunus, nikamwambia leta nyingine. Akanipa nyingine katika suratu Al-Ahzab, sura 33 aya nambari 70 hadi 71. Nikamwambia hii ndiyo itakayokuwa anwani ya muhadhara wangu kwa usiku huu leo. Anwani ya muhadhara nasema faida tatu kwa yule atakayefanya haya matatu. Ni suratu Al-Ahzab sura ya 33 aya ya 70 hadi 71, aya ambayo ni maarufu mno. Sidhani kama kuna mimbar miongoni mwa mimbar za Ijumaa itakosa kusoma aya hii. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu, النداء والخطاب موجه لأهل الإيمان. Ni wito maalumu na ni khitabu maalumu iliyoelekezwa kwa watu wa imani. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faz fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu. Ndugu zangu Waislamu, ni wito wa Allah, ni maelezo na ni khitabu kutoka kwa Allah iliyoelekezwa kwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, aya hizi zilizosema ya ayyuhalladhina amanu ndani ya Qur'ani nzima imekuja mara 88 hadi 89. Ni nidaa, ni wito wa Allah. Almunadi huwa Allahu, anayenadi ndugu zangu ni Allah, anayeita ni Allah, ambaye ndiye bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, na anawanadi waumini. Abdullah ibn Mas'ud, sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad, ni miongoni mwa wale masahaba mabingwa katika fani ya Qur'ani, kama ambavyo ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, khudhul Qur'ana min arba'a, chukueni Qur'ani kwa watu wanne. Min Abdullah ibn Mas'ud, kwa Abdullah ibn Mas'ud, wa Ubay ibn Ka'ab na wengine. Mahallu shahid, sahaba huyu Abdullah ibn Mas'ud, mjuzi wa ilmu na ulumu za Qur'ani, alikuwa akipenda kusema idha sami'tum qawla Allahi ya ayyuhalladhina amanu fa'aw'u sam'a. Jamani, mtakaposikia kauli ya Allah, wito wa Allah, anaita, ananadi, anasema enyi mlioamini.
Ya ayyuhalladhina amanu, Abdullah ibn Mas'ud anasema tegeni vizuri masikio. Kwa nini? Kati ya mawili kuna moja, ama kuna kheri Allah anataka kuwaelekeza, au kuna shari Allah anataka kuwatahadharisha. Chunguza ya ayyuhalladhina amanu, ama itakuwa ndani yake kuna maelekezo mazuri, kuna maamrisho au makatazo na tahadharisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Fama huwa al-iman? Imani ni nini ndugu zangu? Al-imanu inda ahli sunna wal jamaa tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Katika aqida ya ahlu sunna wal jamaa, imani ni tasdiqun bil jinan, kusadiki moyoni, kuamini moyoni, wa nutqun bil lisan, na kutamka ulimini, wa amalun bil jawarihi wal arkan, na imani ni matendo, kutenda. Walidhalika katika qaida ya aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, indahum al-imanu qawlun wa amal, imani ni kauli na vitendo kwa Ahlu Sunna wal Jamaa, bikhilafi baadhi alfiraq adh-dhalla, tofauti na baadhi ya makundi yaliyopotea, wao wanaamini ya kwamba al-imanu ni tasdiqun bil jinan tu, haina amal. Wa inda ahli sunna wal jamaa al-imanu yazidu wa yanqusu, imani huzidi na hupungua, hupanda na hushuka. Hivi ndivyo wanawachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa walivyotuelekeza, na hii ndiyo aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, kinyume na tofauti kabisa na baadhi ya makundi yaliyopotea. Wao wanaamini imani ni kauli tu, wala sio vitendo. Lakini Ahlusunna wal Jamaa wamepata wapi imani? Al-imanu qaulun wa amal, ni aya mbalimbali zinazoonyesha imani ni kuamini, ni kauli na ni matendo. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Innal ladhina amanu wa amilu salihati walladhina amanu wa amilu salihati wa amilu salihati, matendo na vitendo lazima iwe pamoja na imani. Ndugu zangu Waislamu, imani hii ina nguzo zake kama tunavyofahamu wengi wetu, ambapo bila ya nguzo hizo imani haiwezi kutimia. Arkanul iman kama ilivyokuja katika hadithi ndefu kabisa, hadithi ya Jibril iliyopokelewa na Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab. Mtume anasema al-imanu an tu'mina billah, imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, bil qadar khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, na kuiamini qadar kwamba khairi na shari yote haya yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Imani ndugu zangu, kama Mtume alivyotueleza ni bid'un wa sab'una shu'ba, katika riwaya nyingine bid'un wa sittuna shu'ba, ni 70 na kadhaa au 60 na kadhaa vigawanyiko vya imani. Mtume anaieleza anasema, a'laha, imani ya juu kabisa, imani ya daraja ya juu kabisa, qaulu La ilaha illa Allah ni kalimatu at-tauhid allati khuliqna min ajliha, ni neno la tauhid la ilaha illa Allah, ndio sababu ya sisi sote viumbe kuumbwa. Hatukuumbwa ndugu zangu kwa ajili ya jambo lolote lile, tumeumbwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah, kuja kumwabudu Allah. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabudini Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na ameshahukumu Mola wako ya kuwa asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Sisi ndugu zangu tumekuja kwa ajili ya Allah. Hii ni tofauti kabisa na baadhi ya aqida ambazo hazikubaliani kabisa na sharia ya Uislamu. Mfano, tunasikia zikiimbwa kasaidi mbalimbali zikisema ya kuwa wahabadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Laulahu ikiwa dhamiri inarudi kwa Mtume Muhammad. Ibara hizi ni batili, hazikubaliki kisheria. Ukisema laulahu, manake lau asingelikuwa Mtume Muhammad, ma kunna, tusingelikuwepo ulimwenguni. Ni kweli? Tena wala bakina, na tusingelibaki duniani. Ni kweli ndugu zangu? Mtume kweli ni mtu mkubwa, ni khairu khalqillah, ni sayyidul bashar, ni imamu al-anbiyai wal mursalin wa raisul anbiyai wal mursalin, an-ni'matu ar-rahmatu al-muhdah wan-ni'matu al-muzdah was-siraju al-munir, ni bwana wa viumbe wote. Lakini kuja kumpa sifa ambayo si ya kwake si sahihi. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay, waambie ya kuwa mimi ni kiumbe kama nyinyi. Tunaposema tumeumbwa kutokana na nuru ya Mtume Muhammad, ikiwa ni unakusudia mapenzi, hakika si kweli, umekosea ndugu yangu. Hatukuumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad. Qur'ani inatueleza tumeumbwa kutokana na udongo. Ibara hizi zinapingana automatically na Qur'ani tukufu. Qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nuri Muhammadin khalaqahu fasawahu faqaddara. Ala hakadha ayuha aljamaa. Narudia tena aya, ikiwa ni ya Temeke, nimetoka nayo Temeke, nimekuja nayo Kinondoni, niambieni hiyo ya kwako ya Temeke, msinionee aibu. Katika suratu Abasa, khuliqa qutila al-insanu ma akfarahu min ayi shay'in khalaqahu min nuri Muhammadin khalaqahu faqaddarahu. Ni aya hiyo hiyo nimetoka na Temeke hiyo eh? Lakini qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddara. Tumeumbwa kutokana na tone la manii na maji. Min nutfatin. Katika suratu Ad-Dahri Allah subhanahu wa ta'ala mwanzoni kabisa mwa aya za mwanzo anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Alafu amshajin nabtali. Iblis alipoambiwa mumsujudie Adam alisemaje? Aasjudu liman khalaqta tina. Kuna nuru ya Muhammad imetajwa hapa. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min Min tin. Tena aina ukisoma Qur'ani kwa ujumla, Al-A'raf, Suratul Hijri, Suratul Isra, aya mbalimbali, utakuta hata udongo wenyewe kwamba ni udongo wa kunuka kabisa. Sasa ninaposema hivi haina maana kwamba mimi simpendi Mtume, la, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubaliani kupewa vyeo ambavyo sio vya kwake. Moja ya wanawake zama hizo alipokuwa akisoma mashairi mazuri na Mtume akawa anayafurahia, akasema wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadi, na tuna nabii hapa mbele yetu, tunajigamba sisi kuwa na Nabii Muhammad anayejua mambo ya kesho, akidhani ya kwamba haya ni mapenzi, akidhani ya kwamba huko ni kumpandisha Mtume. Mtume akamwambia hapana, achana na maneno haya, endelea kusema mengine, mie sijui mambo ya kesho. Kwa ndugu zangu Waislamu, la ilaha illa Allah ndio iliyotuleta sisi duniani. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba au bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha min at-tariq au 'an at-tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman. Tukiingia katika masala ya imani, inaweza ikawa ni muhadhara ambao unajitosheleza kabisa, lakini tosheka ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hamna budi sasa ya kutega masikio, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, kati ya mawili kuna moja, ama Allah anataka kuelekeza kheri kuitenda, kuiendea, au anataka kuwatahadharisha shari, muiepuke na mutahadhari nayo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni Allah, mcheni Allah. Jambo la kwanza kabisa. Matatu haya utakapoyatenda utapata faida tatu. Ittaqullaha, mwogopeni Allah. Ma hiya taqwa? Nini maana ya attaqwa? Attaqwa kama walivyoeleza wanawazuoni mbalimbali, an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Hakadha bikulli ikhtisarin. Kwa ikhtisari ya hali ya juu, maelezo yako mengi kweli kweli kuhusu taqwa. Masahaba wametafsiri taqwa kila mmoja kwa tafsiri yake. Abu Huraira anasema taqwa ni sawa na kutembea katika ardhi iliyojaa ndani yake miba. Utatembeaje? Anasema utatembea kwa vyovyote, kwa tahadhari ya hali ya juu. Anasema huo ndio taqwa. Ni Allah daima akuone katika hali na mazingira ambayo yeye anayapenda na kuyaridhia, na asikuone katika hali na mazingira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii wala hayapendi. Huo ndio ucha Mungu. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne wa Mtume Muhammad, waziri wa nne wa Mtume Muhammad katika al-Khulafa ar-Rashidun. Tafsiri yake ndio iliyobebwa sana na madai wengi alipokuwa akizungumzia taqwa, akasema taqwa al-khawfu min al-jalil walridha bilqalil wal-amalu bitanzil wal-istidadu liyaumi ar-rahil. Ucha Mungu anasema ni mambo manne ndugu zangu. Al-khawfu min al-jalil, kumwogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa. Tathmini inaonyesha hatumwogopi Allah ipasavyo kama tunavyoogopa viumbe wake Allah. Mangapi Allah ameyakataza, mimi na wewe ndio wa kwanza kuvunja amri zake na kuyaendea makatazo yake. Kwa wanadamu wa sasa, Allah angeliwahalalishia mambo mengi yaliyokatazwa, haramu nyingi, ndo kwanza wangelikuwa yale yaliyohalalishwa hawayaendei, yale yaliyoharamishwa ndio wanayaendea. Angalia ndugu zangu, machafu Ufuska, ufisadi ulivyokithiri katika ulimwengu huu wa sasa, kana kwamba hakuna raqib, hakuna mtu ambaye tunaamini anatufuatilia, kana kwamba tumesahau ya kuwa tochi ya ikulu ya mbingu ya saba imetumulika. Hakuna kinachompita Allah, haghafiliki Allah, anatuona Allah, anatusitiri kwa mangapi Allah. Lakini leo unaenda katika ofisi, miongoni mwa ofisi za watu, no smoking, mamnuu at-tadkhin, hakuna kuvuta sigara. Mvutaji hata mdomo ukiwasha vipi ataheshimu andiko lile, ili hali hata aliandika hayupo. Bimujarrad ya kuwepo kwa bango lililokataza asivute sigara, hatovuta katika eneo lile, atatoka mbali kwenda kuvuta. Mumelahidh kitu kama hicho? Kitu kama hicho mmekiona, mmegundua? Umeenda zako na gari yako, umekata kilomita kadhaa, unakutana njiani na bango kubwa kabisa, marufuku kupita njia hii, ni eneo la jeshi. Utaendelea? Utaendelea? Mbona Allah anasema marufuku zina? Mimi na wewe tunaongoza kwa nyumba ndogo. Marufuku kadha, mimi na wewe tunaongoza. Allah amekataza zinaa, na Mtume Muhammad akatabiri katika hadithi mbalimbali, miongoni mwa alama za kiyama zinaa itakuwa ni halali. Ala yatiyanna zamanun ala nnasi wa fi riwayatin ala ummati yastahilluna fihi alhira walharira wa alqainati walmaazif. Zitawafikia zama umma wangu, zama za mwisho, watajihalalishia mavazi ya hariri na watajihalalishia zinaa. Usione so, sema naye, manake unajua usimwogope Mungu, mtongoze. Kama unampenda mlinde kwa kondom. Yani endelea kumwasi Mungu, ogopa ukimwi, lakini Mungu usimwogope. Ni mambo ya kushangaza kusema kweli, mtihani mkubwa kweli kweli. Mtu leo kuwa na mwanamke pembeni akamwita bibi, bibi, bibi wangu, bibi wa fulani, bwana wangu, bwana wa fulani, si aibu? Ni kitu cha kawaida. Steji hii tuliyofikia, ikiwa watakosekana duatul haqi, wenye kulingania haki, wakakataza watu hayo na wakawaamrisha watu yaliyo mazuri, hakika tunaweza tukapatwa na kuenewa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Qaumu Saleh waliangamizwa vipi ndugu zangu? Si wote waliochinja ngamia wa Saleh, fakadhabuhu faaqaruha, si wote waliomkadhibisha wakamchinja, ni baadhi, ni nusu. Wengine hawakuhusika, walishindwa kukimbia katika eneo lile kwa ajili ya usalama wao. Allah anasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, wote amewaangamiza Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Al-Anfal Allah anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni adhabu ya Allah itakapoteremka haitowakuta wale waliodhulumu peke yao, bali itawaenea wote tu. Na hapa kwenu Kinondoni jamani, saluni zote siku hizi saluni haiendi bila ya wanawake. Na mtu mwingine utamkuta ni mtu wa dini jamani, anakwenda kushave, anakwenda kupiga vita sunna ya Mtume. Okay, kashaingia basi, analazwa kwenye kiti, sister du anakaa nyuma ya kiti, anamfanya fanya hivi, wenyewe wanaita nini Sheikh? Massage. Bwana mkubwa mpaka analala.
Mkewe hata akimkuna vipi halali. Na wenye masaluni hawa Allah awahidi awaongoze, tuseme amin. Na ikiwa Allah ameshafahamu hawaongoki, bal na ufisadi wao ni mkubwa, siku hadi siku wataangamiza na kuharibu vijana wetu wa Kiislamu, Allah azifungilie mbali saluni zao. Ni kitu cha kawaida. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mwogopeni Allah. Leo mtu ukimwambia fulani mwogope Allah, anakuja juu. Nimwogope Allah? Kwani mimi umenikuta muovu? Ndugu yangu, anayekwambia mwogope Allah sio lazima akuone wewe ni muovu. Hivi kuna mtakatifu kuliko Mtume Muhammad? Kuna msafi zaidi ya Mtume Muhammad? Katika sura 33 Al-Ahzab hii ambayo leo tunaishi nayo, mwanzo kabisa wa sura Allah anasemaje? Ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe Nabii Muhammad mwogope Allah. Hal Allah alimwona akifanya maovu ndio maana akamwambia mwogope Allah? La thumma la, wa hasha kalla, hasha wa kalla, Mtume Muhammad kufanya vitu kama hivyo. Lakini mtu akisema mimi namwogopa Allah kwa mdomo, bado. Swali moja ni waulize Waislamu, Iblis anamwogopa Allah? Hivi kuna kiumbe kauzu, gaidi, mkaidi kama Iblis? Msujudieni Adam. Lam anasemaje katika aya? Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una illa iblisa aba wastakbara, isipokuwa Iblis kakataa, akawa na kibri, anajaribu kubishana na Allah. Anasema vipi unamtukuza kuliko mimi? Mimi umeniumba kutokana na moto, huu unamuumba kutokana na udongo. Siwezi kumsujudia kama huyu mimi. Mpaka anapigwa laana, anateremshwa duniani. Iblisi hawezi kuingia peponi, ameshapigwa muhuri, ni mtu wa motoni. Na laana za Allah, wa inna alayka la'nati ila yaumi ddin, na hakika laana zangu ziwe na wewe mpaka siku ya malipo. Lakini alisema mimi namuogopa Allah. Kasema kwenye sura mbalimbali, katika suratu Al-Hashri Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Kamathali shaitani idh qala lil-insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Alimshawishi mwanadamu akufuru, alipokufuru akamwambia hakika mimi niko mbali kabisa na wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, hakika mimi namwogopa mno Allah mlezi wa ulimwengu. Hadha mujarrad iddia, ni madai ya mdomo haya, si kweli. Katika sura nyingine anasemaje? Falamma taraat alfi'atani nakasa ala aqibaihi, alafu waqala inni ara ma la tarawna inni akhafu Allaha wallahu shadidul iqab. Katika vita vya Badri alikuja kwa sura ya mwanadamu, akakaa katika upande wa makafiri kuwasaidia makafiri dhidi ya Waislamu, lakini Allah akaleta malaika. Katika suratu Al-Anfal Allah anamwambia Mtume, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Wakati Mtume anaomba sema, ya Rab, jeshi hili chache dogo leo usipolinusuru hutuabudiwa tena katika ulimwengu huu. Masahaba 313, makafiri takriban 1000.
Mtume anaomba mpaka uweupe wa makwapa yake anaonekana, shuka linamdondoka. Abu Bakar analirudishia, anamwambia ya Rasulullah, basi yatosha, hakika Allah amekusikia. Ghafla Mtume anapata aina fulani ya usingizi, tayari Mtume anapata mawasiliano live kabisa na mbingu ya saba. Alafu Mtume anatabasamu, anamwambia Abu Bakar, abshir, habari njema ebe Abu Bakar. Kwa nini? Ninamwona Jibril hivi sasa anateremka na malaika 1000 katika uwanja wa vita vya Badri. Iblisi ana watu 1000, mashetani majini wenzie, akina Makata, Makatani, Jabari, Subiani, Maimuna, shetani mahaba, wote kawakusanya pamoja. Falamma taraat alfi'atani, makundi sasa yalipokutana, kila mmoja anakula sahani moja na mwenzake, kila malaika anadili na jini mmoja. Jibril kamanda wa malaika wote, balozi wa mitume, mtumishi mkuu wa mbingu zote saba, malaika aliyesifiwa ndani ya Qur'ani tukufu. Allah anasema ndiye mwalimu wa kwanza wa Mtume Muhammad. Allamahu shadidu alquwa, aliyemfundisha ni yule mkali mwenye miguvu kabisa. Anamtafuta Iblisi, anamsaka ndani ya uwanja, anakutana naye uso kwa macho. Iblisi anamjua Jibril, aliishi naye mbinguni kule. Na huwa baadhi ya watu wanapenda sana kujiuliza, idh qala rabbuka lilmalaika au wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, na kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Sasa Ibilisi kwani alikuwa malaika? Kosa lake nini? Yeye hayumo katika hili. Sasa kwa nini Mungu naye amuingize kwenye makosa? Labda yeye alitaka wa idh qulna lilmalaikati wa iblisa usjudu li Adam, na kumbukeni tulipowaambia malaika pamoja na Ibilisi msujudieni Adam. Walioambiwa msujudie Adam ni malaika. Sasa Ibilisi kaingiaje? Weye unayetaka kumtetea Ibilisi na kumhurumia adui wako wa kwanza, mbona yeye akusema ya Rabbi, mbona agizo hili hainuhusu mie, mbona sio malaika? Swali hilo, swali si hujibiwa na swali. Atakayekuuliza swali hilo, bwana, kwa nini Mungu wenu anamwambia Ibilisi, anamwadhibu Ibilisi wakati hakumwagiza Ibilisi, kawaagiza malaika wamsujudi Adam? Alafu kwenye adhabu anasema Ibilisi, malaika wote wamemsujudia Adam illa Ibilisi, isipokuwa Ibilisi. Hii inaonyesha Ibilisi ni malaika. Sema hapana, Ibilisi sio malaika. Qur'an imeweka wazi katika suratu Al-Kahfi, Allah anasemaje? Illa iblisa kana min aljinni fafasaka an amri rabbi, malaika walimsujudia Allah isipokuwa Iblis, naye alikuwa miongoni mwa majini. Usimpe umalaika huyo Ibilisi, ni miongoni mwa majini. Sasa ameangiaje katika hili? Allah wakati anatoa tamko hili hakuwaagiza malaika peke yao, na hilo Ibilisi analitambua, na ndio maana hakusema ya Rabbi, unanihukumu bure, mie mbona sio malaika, wewe umewaagiza malaika tu. Sasa Ibilisi anamjua Jibril alayhi salam, alipomkuta uso kwa macho alikimbia. Riwaya zinasema alikimbia huku anatoa upepo nyuma. Sheikh Abdullah, mimi huwa napenda kutumia wakati mwingine misamiati ambayo si mbaya, lakini watu wanielewe. Ndio maana mara nyingi ukisikia nikizungumza misamiati yangu mingine inaweza kawa inaendana na vijana sana. Yaani anakimbia anaelekea baharini, anajidumbukiza huku anamwaga maushuzi. Kamwona Jibril alayhi salam anasema inni ara ma la tarauna, mimi naona vitu ambavyo nyinyi hamvioni.
Nyi wanadamu. Allah alimfungulia macho, aliona malaika wanavyoteremka makundi kwa makundi, malaika 1000. Alafu anayewaongoza ni yule kamanda wa kuangamiza, waziri mkuu wa maangamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Jibril alayhi salam. Kakimbia, amekimbilia baharini, anasema inni akhafu Allah, jamani mie namuogopa Mungu. Wallahu shadidul iqab, na Mungu ni mkali mno wa kuadhibu. Kama kweli unamwogopa Mungu, kwa nini umejiorganize na hao makafiri, ukajibadilisha katika umbile la binadamu, ukawashawishi na mashetani majini wenzio waje kuwasaidia makafiri dhidi ya Waislamu? Wewe unamwogopa Allah, unamwogopa Jibril? Hivi ili tamko la kukimbia na kusema mimi namwogopa mno Allah limekuja wakati gani? Baada ya kumuona malaika. Ndio maana nasema si kila anayesema yeye anamwogopa Allah akawa kweli anamwogopa Allah. Hata Ibilisi alidai kwamba mimi namwogopa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mwogopeni Allah. Ali ibn Abi Talib anaitafsiri ucha Mungu, anasema alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala, waridha bilqalil, na kuridhika na kile kichache alichokupa. Ikiwa huna imani ya kuridhika na kile kichache alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ujue sifa miongoni mwa sifa za ucha Mungu huna. Na wengi wetu, ili turidhike na tumshukuru Allah kwa kheri nyingi alizotupa, tutazame nani na nani tumewazidi. Nani umemzidi kwa siha njema na afya njema? Una miaka mingapi hujalazwa na hata drip ya kwinini huifahamu? Mtazame mwenzio aliyokuwa chini yako, kipato ya dunia kwa kila kitu, rahisi kumshukuru Allah. Lakini tathmini inaonyesha tunawatazama walio juu yetu, na ndio maana siku zote haturidhiki na kile ambacho Allah anatupa, na hatimaye hata kumwekea Allah kinyongo kimoyomoyo. Na swali huu mwaka wangapi? Maisha yangu ni bado. Tazama fulani anaswali, haswali hata sala moja, maisha yake ni supa. Supa hiyo hujui kuna moto inamsubiria kiyama. Supa ikichanganywa na moto ni mlipuko wa Jahannam. Wacha huyu atese huko, sio kutesa ikiwa haiko karibu na Allah, hamtambui Allah, hamsujudii Allah, hamnyenyekei Allah, hamwabudu Allah, haji kuswali msikitini. Huyo usiangalie hayo aliyopewa. Fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyuadhibahum biha fi dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usivutike na wingi wa mali zao na watoto wao. Allah hakuwapa isipokuwa tu anataka kuwaadhibu hawa kupitia kwa mali hizo. Ndugu zangu Waislamu, kuridhika na kile alichokupa Allah ni moja katika alama miongoni mwa alama za ucha Mungu. Anasema Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alipokuwa akizungumzia alqanaa, kukinai kwa kile alichokupa Allah, anasema hiya alqanaatu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Anasema hiya alqanaatu fahfadhha. Jamani, utajiri na ufalme na maisha bora ni kukinai. Fahfadhha, shikamana na hifadhi kukinai. Takun malika, utakuwa mfalme ikiwa wewe una tabia ya kukinai. Lau lam takun laka illa rahatul badani, ikiwa huna chochote unachomiliki katika dunia hii, huna usafiri, huna nyumba, miaka yote unakaa katika nyumba za kupanga, kazi yako ni hiyo ya kawaida tu. Hata kama huna hayo unayoyahitaji kuwa nayo, isipokuwa tu una afya njema, shukuru kwa hilo. Fanzur liman malaka dunya biajma'iha, waangalie hao waliomiliki dunia yote kwa ujumla, kila wilaya na majumba, Ana magadauni, ana maduka, ana magereji, ana mayadi, ana kila kitu kila wilaya. Lakini angalia atakapoondoka, hal raha minha bighairi alqutni walkafani, atakapoondoka katika maisha ya kudumu ya akhera, ataondoka na nini zaidi ya pamba na sanda tu? Ndugu zangu, alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Allah, waridha bilqalil, kuridhika na kile alichokupa. Na Allah anamwambia Daud alayhi salam, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiya shakur, enyi familia ya Daudi, fanyeni shukrani juu ya Mola wenu kwa mengi aliyokupeni. Katika nyinyi kuna wafalme na manabii na mitume, na ni wachache mno. Wa qalilun min ibadi shakur, na ni wachache mno katika waja wangu ambao ni wale wenye kunishukuru. Walidhalika yaqulu alqail, idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna almaasi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri alilahi fa inna alilaha sari'u an-niqam. Ikiwa upo katika neema, far'aha, ichunge kweli kweli. Idha kunta fi ni'matin far'aha, ikiwa katika neema ichunge kweli kweli. Kwa nini? Fa inna almaasi tuzilu an-ni'am, hakika ya maasi ndio huondoa neema za Allah. Wadawim alaiha bishukri lilahi, idumishe neema hiyo juu yako, uikalie, uidumishe, ikae kwako kwa kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna alilaha sari'u niqam, kwani hakika ya Allah ni mwepesi wa kuchukua neema zake ikiwa hautomshukuru. Katika suratu Ibrahim Allah anasemaje? Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, ametangaza Mola wenu, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum, ikiwa mtanishukuru, la azidannakum, nami nawaahidi nitawazidishia. Tena kaweka taukidi za aina nyingi, lam lam la lamu taukid, la azidannakum, nun yenye shadda ni nun yenye taukid, nitawazidishia bila ya wasiwasi wowote ikiwa mtanishukuru juu ya neema zangu. Na kumshukuru Allah juu ya neema zake sio kusema tu alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna watu wanadhani kama shukuru Mungu anakuambia alhamdulillahi rabbil alamin, huko unapaka lotion baba, huko sio kumshukuru Mungu. Unatakiwa kumshukuru Allah kwa vitendo alichokupa, utumie kama yeye anavyoridhia na usitumie kama vile yeye ambavyo haridhii. Alafu akasema aina ya tatu ya uchamungu wa alamalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani. Laiti Waislamu wa Tanzania tungelikiri kwa moyo tukatamka kwa kinywa kipana bila ya kuhofia chochote ya kuwa katiba chetu sisi ni Qur'ani tukufu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kile kitabu ni hiki kiko karibu, lakini imetumika ismul ishara lilbaid, jina la kuashiria kwa kitu kilicho mbali, wakati Qur'ani kipo katika mikono yetu. Vipi? Naam, Qur'ani tunayo karibu, lakini Qur'ani manzila yake ni manzila ya hali ya juu kabisa, la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Katika suratu An-Nisa kama sijakosea, Allah subhanahu wa ta'ala anasema afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. An-Nisa baba, Na mwanangu hapa, unajua siku hizi tushazeeka, na kijana mbichi kabisa kahifadhi Qur'ani nzima, hivyo namuuliza Nisai kweli? Hivi wana nini hawa? Afala yatadabbaruna alquran au awala yatadabbaruna alquran? Afala yatadabbaruna alquran.
Walau kana min indi ghairi llahi, laiti Qurani hii ingelitoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ndani yake ungelikuta migongano mingi kabisa. Huko ni kutamba kwa mwenye Qurani, huko ametamba yule aliyetuletea katiba hiyo.